Ukweli. Maneno yote mtu anakujia anakuambia, "Ah, Sheikh Nur, nilisikia fulani." Kabla ya kuingia mzima mzima katika maneno ya kusikia, fatabayanu, jaribu kutafuta uhakika, jaribu kutafuta ukweli, jaribu kutafuta hii maneno iliyosemwa imesemwa na nani, kwa nini na mambo kama hayo. Don't just jump into conclusions, jump into destruction without confirming whatever has been said by that person. Antusibu qauman bijahalatin, usije ukawaumiza watu kwa ujahili, kwa maneno ya kusikia kwamba nimesikia, sijui nimefanya nini. Hata kuona na macho lazima uweze kuhakikisha kile ambacho kwamba umeona. Je, nilichokiona ni sawa ama si sawa? Don't jump into conclusion without finding the actual truth. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema iyyakum wa dhanna, jiepusheni na suspicion, jiepusheni na dhana. Inna ba'da dhanni ithmun, anasema fa inna dhanna akdhabu alhadith, mengi ya maneno ya kudhania. Sikiza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mengi ya maneno ya kudhania ni maneno ya uongo. Ndio wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam usiku anatembea na mke wake Safia kama sijakosea, wanatembea na wajua Mtume alikuwa anawapenda wake zake. Tunasema pengine kutembea aliokuwa akitembea naye Mtume pengine ni wameshikana mkono wenyewe, they are walking hand to hand, not like us nowadays. Eh? A husband and wife are walking together, but you cannot know if they are husband and wife. You will think one is a commander, another one is just somebody follow or a bodyguard. Eh? Mume yuko pale, mke yuko hapa. Wewe unakwenda spidi, mke anajaribu ku trace ile steps zako. You are not walking hand to hand. Ni kama ni bodyguard wako. Watu wakisema bana, unajua ule ni mume na mke, wanashangaa. Ndio wanatembea hivyo. Mtume hakuwa hivyo. Hand to hand ni kwamba mimi niko hapa, wewe uko hapa, tunatembea pamoja. So moja katika masahaba akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akitembea na mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla haijaingia dhana katika roho ya yule sahaba alimuita, akamwambia, bwana, njoo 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 bwana, njoo kama huyu ni mke wangu Safia, this is my wife Safia. Usiende huko ukaanza hii, wallahi jana nimemuona Mtume alikuwa na kitu, wakielekezana. Na hii ndio language ambayo tunatembea nayo. Ukimwona leo Ustadh Nur akona msichana wanatembea pale njiani, unaanza kusema naye, wallahi leo shekhe wetu ameangukia. Eh, shekhe wetu leo kumbe pia anakuaga na warembo tu hivi. Sasa ndio waanze kuambia watu, ah, ule jamaa tena naye anakaa pale kwa mimba anatolea mawaidha, lakini juzi nimemuona na demba, nimemuona na kitu, wanaelekezana. You did not confirm ni nani, pengine ni ndugu yake, pengine ni mke wake, wewe hujui mke wake, pengine ni anybody katika uslubu wake, wewe ushajaza kwamba yule ni demu wake, ndugu ya mtaani, dem is a girlfriend, eh? Ushasema ule au mtu wake. Ama unaona watu wanatembea wametoka sehemu fulani, wewe ushajaza. Yani Iblis is always very fast to attack your soul. Pale ambapo sheitani huwa anatushika ni kuingia haraka katika roho zetu, na ndio tunaambiwa inna nafsa al-amaratu bisu, nafsi mara nyingi huamrisha mtu kufanya maovu, kwa sababu nafsi ndiyo kiungo dhaifu sana, sheitani anaweza kuataka. Sasa akishaataka nafsi yako sheitani akaingiza fikra mbaya katika akili yako, wewe unabaki ni mtu wa kuwa na dhana kila wakati, unabaki mtu wa kuwa na dhana kila wakati without even finding the truth about whatever you have seen, you have already concluded kwamba yule mtu wake yule mshirikina yule anakwenda kwa waganga, ule ni mwizi, yule ameiba na mambo kama hayo. Conclusion.
Ndani ya roho yako kabla ya kupata ufafanuzi.